Chenye tunataka Kalonzo apewe deputy, achukue hii miaka 2, Mr. Speaker, ikifika 2027 mambo mengine. Ruto toa Gachagua, weka Kalonzo, mtu wa amani.
Wananchi hamjambo? Ya, nimeshukuru Mungu kwa muda sijakuwa na nyinyi. Nilikuwa nimeenda kuzika sehemu za huko Ukambani. Wale watoto sita walifia kwa barabarani huko sehemu za Ikutha. Nikakutana na Mama Ngilu na akaniambia nikifika Changamwe nisalimie wanabunge ambao wanamjua. Ya. Hiyo mmepokea. Ya pili, nimekuwa na mkutano nyingi, ndio maana sijakuwa hapa. Na ningeomba wale ambao wanaongoza hii bunge mchukuege namba yangu, mkiwa na mchango nisije pia mimi nasikiaga tu watu wanachangia na sijui. Pia naweza changia changia hata kama siko. Mara shida inashika kila mtu, hata mimi naweza nishika. Nao tukienda kwa mada, nataka kushukuru kwanza kwa water manager kutupatia nafasi as a speaker na my brother John Mikaria na wanabunge wote. Yule hakunitambua pia mimi simtambui kisiasa, tatambuana kule mbele mbele. Then Mr. Speaker, Madam J, hii mambo ya Adani na Gachagua. Je, Gachagua na Ruto wanachezea Wakenya ndio wafunike mambo ya Adani? Hapana. Mambo ya Gachagua kutolewa na Adani ni vitu vile tofauti. Na hata kama Kenya watu wamezoea kwamba inaletwa another thing to another thing ku cover another one, still tuko na court itatukumbusha by that time. Right now chenye iko katika on board, je, Gachagua ni aende nyumbani? Kisiasa, kipolitics, Gachagua anaweza enda, lakini nao inapokuja katika reality ambayo the fact, mimi sioni facts ambayo inaweza fanya Gachagua aende nyumbani, because kama kuna mtu ameviolate the law ni William Samoei Ruto, ameviolate law sana. Gachagua hana kitu ya ambayo nao tukirudi ya kwamba Gachagua awe impeached, lakini in terms of politics, kwa sababu pia aliwekwa into politics, inawezekana because hata walipokuwa wanafanya ile mambo yao ya UDA, Gachagua was not the man ambayo alikuwa a deposit nani? Ruto. Kindiki was the man, na wakaenda karibu mara tatu. So wakakubaliana hiyo mambo ya mlima wa Meru kama si wa mlima sijui whatever whatever, ndio Gachagua akaletwa on board, but Gachagua was not the man, the man was Kindiki. Mr. Speaker, now tukirudi to the politics, Gachagua ni mkabila mbaya. Hata nashangaa wakati alikuwa DO, siamini hiyo eneo alikuwa anaongoza namna gani, because since Gachagua aingie, yeye kitu ambaye anafanya tu watu wa mlima, mlima, mlima iko kila pahali. Hata ukienda Voi kuna mlima. So Gachagua situambie mambo ya mlima. Ukienda the other side kuna mlima. Hata kule kwetu sehemu inaitwa Seme tuko na mlima. Lakini huyu mtu amekuwa mkabila sana, na katika ile kiti ambayo anakalia hahitaji ukabila, ni kama upasta. Mimi sistahili kuwa kabila na stahili kudumia kila mtu, maskini kwa tajiri, kabila yote, hata kiwete, kila mtu. Wakati umeshakuwa public man, unatoa mambo ya ukabila. So kwa sababu hiyo ya ukabila, kama anaweza tengenezwa, atengenezwe, awache hiyo. Lakini kama ataendelea, basi sisi watu wa Wiper tutafurahia aondolewe Kalonzo, awekwe deputy wa Ruto. Tosha, Mr. Speaker. Mr. Speaker, niliwaambia wale ambayo hawamtakii Kalonzo mema ni Wakamba wa Changamwe. Hii serikali imeanguka. Chenye tunataka Kalonzo apewe deputy, achukue
Miwili, Mr. Speaker, ikifika 2027 mambo mengine. Ruto, toa Gachagua, weka Kalonzo, mtu wa amani. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, maoni yangu iheshimiwe kwa sababu, Mr. Speaker, kile ambayo inasumbua Ruto ni ya kwamba Gachagua anavutia kwake, na mtu ambaye anaweza leta amani nchini ni Stephen Kalonzo Musyoka. Shida iko wapi, Mr. Speaker? Kalonzo akiwa deputy wa Ruto up to 2027. From there, Mr. Speaker, tujipange. Mr. Speaker, mwenye anasema Kalonzo alijenga jela akumbuke mwenye alianza mambo ya jela ni Moody Awori, kabila yake. Mr. Speaker, tunajua history. Mr. Speaker, mimi na support wale wabunge kisiasa, lakini kipaperwork hawana ground ya kutoa Gachagua. Hawana ground kabisa, Mr. Speaker. Lakini kama itaenda kisiasa, because Mr. Speaker, nimeona hata Deputy Speaker Shollei anaongea mambo ya kutoa Gachagua. Hao sasa inamaanisha hiyo paper ikikuja kwake atafanyaje? Atapitisha tu. So akipitisha, ahurumie kijana wetu Kalonzo Musyoka miaka 2, atulie hapo, Mr. Speaker, 2027 tutajipanga.